Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Ommy Dimpoz, Juma Lokole na watu wengi wengi kweli wameweza kumpongeza Ommy Dimpoz kwa kitendo ambacho ameenda kukifanya. Tunakumbuka miaka nyuma hivi Ommy Dimpoz aliweza kukosana na Diamond Platnumz. Kipindi hicho ndo Diamond akatoa na ngoma ya Fresh Remix akiwa ameimba na Rayvanny, Fid Q, na aliweza kuongea mambo mengi sana mda akasema kwamba kuni compare mimi na Cinderella sio fresh, maana yake Cinderella ni Alikiba. Aliweza kuimba mambo mengi. Sasa kipindi hicho pia Ommy Dimpoz alikuwa na ushikaji na Alikiba, na kipindi hicho pia ndo kipindi pia Diamond alikuwa amekosana na Ommy Dimpoz, na aliweza kuandika ujumbe mrefu sana Ommy Dimpoz kwenda kwa Diamond kipindi hicho ambacho unaweza kusema kwamba ndo chanzo cha ugomvi wao mpaka sasa hivi ulikuwa na washikaji wapo kimya. Aliandika, aliweza kuposti Ommy Dimpoz, anakumbushia kwanza ni ya zamani lakini ni kumbukizi, nasema aliweza kumposti picha hiyo akiwa na Mama Dangote na kusema kwamba barua ya wazi kwenda kwa binti yangu Malkia wa Nguvu. Akasema kwamba salamu zako nimezipata mwanangu. Hivi ni kweli wewe na kukosa adabu na kuamua kunichamba mimi baba yako? Akasema kwamba sasa kosa langu mimi ni nini? Kwani kuna rubaya gani kumtandikia kitanda bebi wako King, ambayo ilikuwa ni King Kiba, kwamba kwa sababu Alikiba kwenye wimbo ule wa Diamond anasema kwenye Fresh Remix anasema kwamba swalitaka kiti nimewapa na kitanda mkalale Simba, mtoto wa Tandale, vitu kama vile umeona. Sasa anasema kwamba kwani kuna ubaya gani kumtandikia kitanda bebi wako ambao ni Alikiba akalala. Akaenda kusema kwamba unanionea kwa, akasema kwamba unanionea kwa kuwa sijui kurap. Akasema kwamba sijui na mimi nikukatae kama ulivyomkataa mtoto wa Hamisa Mobetto. Akasema kwamba yani unamkataa, anasema kwamba yani unamkataa mjukuu wangu ambaye alikuwa ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Akasema umelogwa nini? Mbona sikuelewi sana wewe? Akasema kwamba nilijua kuwa nimezaa simba, kumbe hapana, nimezaa kimba. Akasema kwamba Davido naye analalamika kuhusu Eneka umemwibia. Kwa hiyo hapa ni issue ya zamani sana. Sasa ilikuwa ni tunaweza kusema ilikuwa ni story kubwa sana kwa kipindi kile, na Ommy Dimpoz bana ameamua kujishusha na kuomba msamaha. Ametambua kwamba iseki kweli nilikoseaga sana kwa kipindi kile, na akasema kwamba sometimes unajua utoto au ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo sisi vijana tunapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo ameweza kutambua kosa lake na kuamua kuomba msamaha na kumwomba msamaha Mama Diamond kwa sababu alimkosea. Of course alimkosea sana. Kwa hiyo ameomba msamaha, Mungu amsamee, Mwenyezi Mungu amsamee, na pia Mama Dangote amsamee kwa sababu ni mambo ya ujana, utoto ulikuwa unamsumbua, akajikuta anaongea vitu vya ovyo ambavyo viweza kusababisha kumkwaza mama, kwa sababu asema tuliishi na mama kama mzazi wangu, alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda pia. Sasa ikafikia ikatokea kama ujana tafani hapa hapa za hapo kati kwa tumekorofishana na Diamond, kwa naomba na mama anisamee. Sasa Juma Lokole akawa amechukua hiyo nani clip na kuja kupost kwake na kusema kwamba hii ni kubwa sana isee, Ommy Dimpoz hongera sana. Huyu hapo Wolper akaja kusema kwamba safi sana Ommy, hii nimeipenda kikweli. Huyu hapa sema kwamba huu ndio wanaume sasa, safi sana Ommy Dimpoz. Na huyu anasema kwamba mama atamsamehe kama amemsamehe Diva akatumikia mpaka Wasafi, leo hii ashindwe kumsamehe Ommy Dimpoz, mimi naamini atamsamehe. Naamini kwamba mama hana kinyongo na atamsamehe na maisha mengine yataendelea. Huyu anasema kwamba alimkosea nini, nilipitwa na hii kitu hiki jamani, naomba irudiwe. Huyu anasema kwamba alikuwa jamani, anasema kwamba alitutania mama yetu alafu anajifanya naomba msamaha sasa hivi sisi tushaamua kumkaushia jumla. Anasema kwamba basi tukiwa kama Waislamu safi bila kinyongo hakuna budi ya kumsamehe, hakuna mkamilifu, sote tuna mapungufu, so tumemsamehe. Huyu anasema kwamba namuomba msamaha Mama Dangote kwa kutamani. Anaandika matusi. Anasema kwamba huu ndo ukomavu wa akili na hakika atakusamehe Mama Dangote. Anasema kwamba Ommy, hakika sababu umeshakuwa umekuwa mpole, maisha yako ni ya kupigiwa mfano, ya kuigwa na kupigiwa mfano kwa wasanii wengine. Huyu anasema kwamba huyu ndiye mwanaume sasa, ameamua kuomba msamaha na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Anasema kwamba ina maana mama amemsamehe. Sema tu si watu naandika. Huyu anasema kwamba ukubwa ndo huo sasa. Ommy Dimpoz, hongera sana kwa kutambua kosa lako na kuomba msamaha kwa mama. Huyu anasema kwamba safi sana Ommy Dimpoz. Anasema kwamba Ilikuwaje tena jamani, mbona mimi sijui, mnikumbushe jamani, ilipitwa. Nilikuwa mkoa mgeni wa Insta, kwa bado hujaingia mjini. Huyu anasema kwamba Ommy Dimpoz, sasa naelewa kwa nini ulienda Maka, umekuwa soon tutakuona The Switch na Diamond Platnumz atakusurprise. Nimeanza kukupenda maana wewe sio mwenzetu, unaweza kama kiti cha enzi. Anasema kwamba mpaka nimesisimka, huu ndo uungwana sasa. Kwa kweli umetambua kosa lako na umeomba msamaha. Anasema japo sikumbuke alichokosea, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe kakiri kwamba alimkosea mama, basi sina budi kutoa pongezi kwake. Anasema kwamba mama amemsamehe tu. Anasema kwamba Ommy Dimpoz, Mungu pia amekusamehe, ya dunia yatabaki hapa hapa duniani. Anasema kwamba safi sana Ommy Dimpoz, usijali, una moyo wa kipekee na wewe ni shujaa. Anasema kwamba hongera kwa hii, nakubali sana. Anasema safi sana bro, hiyo ndivyo inavyotakiwa. Anasema kwamba anayekijua kisa basi aniambie na mimi nijue. Anasema kwamba safi sana Ommy Dimpoz, tunakupenda. Anasema kwamba maskini, ila Mungu amwache na pesa zote. Lakini andike vitu vya ovyo. Anasema kwamba ndio maana halisi ya kwamba wewe umekuwa na unafanya toba. Anasema kwamba kwani Bi Sandra alisemaje, alifanywaje na huyu kijana? Anasema sasa nyimbo ya Zuchu inakuhusuje hapo jamani? Mbona mmeweka nisamee ya Zuchu? Kwa sababu hapo anaongea kuna wimbo nasikika wa Zuchu nisamee. Kwa hiyo maana yake anaomba msamaha, of course ni jambo zuri, kwa sababu kama unajua ulikosea, inabidi sometime usamee, uombe kusamehewa ili uweze kuwa na amani moyoni mwako. Lakini ukaa kimya hivyo, manake hata kama sipokusamehe yule unayemuomba msamaha, kwako unakuwa tayari umeshashusha kitu fulani kutoka moyoni. Kwa hiyo Ommy Dimpoz pia mimi nampongeza kwa kuomba msamaha ili nalo lipite, wasiendelee watu kuongea kwamba huyu hapa ana beef na hivi ile, kwa sababu ameshaamua kuomba msamaha, yabaki mengine. Huyu anasema kwamba Allah atakubariki baba, huo ndo ungwana na ubinadamu. Anasema kwamba jamani, kwani ilikuwaje? Maana wengine tulikuwa hatuna simu kipindi hicho, kwa hiyo tukumbushane jamani. Huyu anasema kwamba mbona sikumbuki, nikumbusheni jamani, mimi sijui kilichotokea. Huyu anasema kwamba bora umetubu kila sehemu na kujua makosa yako ya kuwa ulimkosea Mama Diamond na yeye pia atakusamehe. Wanasema big up Ommy, hongera sana. Wanasema kwamba mashallah, umeongea vizuri sana kijana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Uweke comment yako hapo. Na sisi tutapita nao, tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.